Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza. Kiki ya corona imekuwa kubwa, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni 5G, na wengi mpaka sasa tukisikia mjadala wowote kuhusiana na 5G huwa tunawaza simu zetu ama vifaa kama kompyuta na kadhalika. Kifupi, tukisikia 5G tunawaza bando, na kweli 5G inahusiana na bando, lakini kwenye episodi hii utagundua 5G ni zaidi ya unavyoiwaza, ni zaidi ya bando. Ishu za bando ni sehemu ndogo tu ya 5G, na kwenye episodi hii utaelewa vizuri tena kwa lugha ya kishikaji kabisa. Kwanza kabisa 5G kwa wale ambao tunatumia simu ama tunaiwaza kwenye mrengo huo wa simu na vifaa kama kompyuta, hii ni habari njema kwa sababu kama unapenda movie au series, kwa sasa kama una internet yenye kasi ya 4G utadownload movie yako ya masaa mawili kwenye kiwango cha HD kwa muda wa dakika 6. Lakini tunavyoizungumzia 5G, ukiwa nayo movie hiyo hiyo ambayo ni ya masaa mawili na ni HD, utaweza kuidownload kwa sekunde 3.6. Sijui kama unaelewa. Kifupi, ukiwa na 5G ni rahisi kiasi hiki. Baada ya hizi taarifa, ghafla ikaanza vita ya Huawei, kampuni ya Kichina versus USA iliyokuwa chini ya mzee wake Shishi Donald Trump aliyekuwa rais wa Marekani, akakomaa kwamba 5G haijengwi hapa, msituambie hivyo sisi.
5G networks must be secure. They must be strong. They have to be guarded from the enemy. We do have enemies out there.
Wapite hivi na stori mingi ziliendelea. Sisi kama sisi tulimchukulia huyu mzee kama wivu tu anaifanyia Huawei. Nini sasa kiliendelea mpaka sasa? 5G ni nini? Razim Tamaduni kwenye picha linaanza.
Stori ya 5G ni zaidi ya hiyo. Kuna ishu ya usalama wa afya zetu, 5G inahusishwa. Utajiuliza, afya tena? Yes, pia kuna ishu ya usalama wa taarifa zako, upo mashakani. Hata usipokuwa unatumia simu au kifaa cha internet, 5G inaweza kuwa na taarifa zako. Kiufupi, mambo ni mengi, lakini faida zipo pia. Karibu episodi nyingine ya madini.com. Wanasema ukishindwa kumwelezea mtu jambo kwa njia rahisi, ujue hata wewe haujalielewa. So lugha rahisi sana, karibu utaelewa mambo makubwa na mapana kwa namna simple tu kama utatulia. Kwa nini Marekani inaogopa Huawei kujenga 5G? And by the way, kuna watu watajiuliza, kwani what is 5G? Ili kuelewa 5G itabidi tusiiangalie kama bando pekee, ila kuangalia wahusika hadi 5G inafika kwenye simu yako na ni nani na nani ambao wanahusika na huu mchongo. Ukiwajua hawa utaelewa inavyofanya kazi. Kuna magrupu matatu hapa kwenye huu mchongo. Kwanza, wenye makampuni ya simu unayotumia; pili, wenye internet yao ambao unatumia ndani ya simu yako; na tatu, wale wenye makampuni ya applications unazotumia kwenye simu yako. Ni vitu vitatu vinavyojitegemea, sema vinakuhudumia wewe, ndo maana unaona ni wamoja. So unapotumia Instagram au WhatsApp kwa mfano, wewe kama mtumiaji wa mwisho unaona kama umeshika simu yako na unabonyeza mahali, unanunua bando, then unaanza kuchati. Lakini kiuhalisia hapo kuna makampuni matatu ambayo ni kampuni ya simu unayotumia, then kampuni inayomiliki Instagram au WhatsApp, na kuna kampuni inayomiliki internet. Nadhani umeanza kunielewa sasa. Unafahamu pia internet inasambazwa kupitia nyaya zilizopita baharini, eh? Yes, wengi tukisikia internet huwa tunahisi inatoka kwenye satellite ya angani. Kiuhalisia hicho kidude internet ni nyaya nyembamba zinazotoka Ujerumani, zinatandazwa chini ya bahari kwa ndoano inayovutwa na meli hadi zinafika nchi moja, mnapata bando, zinahamia nchi nyingine kwa kuzunguka maji. Kiufupi, usione tuna chat na kuconnect, ikitokea papa au nyangumi mmoja baharini akachafukwa na akang'ata nyaya za kusambaza bando, hatutaonana miezi 6 Insta hadi safari ya kutandaza tena ianze. Fanya haraka ufollow page yetu ya madini.com kabla nyaya hazijakatwa. Ukienda YouTube unaweza ukaona nyaya za internet zilivyo. Wamezitengeneza kimanuva sana, nyembamba, lakini zinavumilia maisha ya kuishi baharini na purukushani zake. Ndio maana bado unaweza kuchat online. Back in the days, simu ilikuwa kifaa cha kawaida tu cha mawasiliano. Hii ni before uwepo wa Google na makampuni ya apps kiujumla na internet yenyewe. So simu ya zamani haikuwa na internet wala applications. Ukumbuke pia internet sio kwa ajili ya simu tu, so ilikuwepo, lakini kasi ndogo na matumizi yalikuwa mengi nje ya simu na apps tunazoziona leo. Mwaka 2007 iPhone walitambulisha simu zao. Wakati huo makampuni yaliyokuwa on top kwenye mishe za internet ni AT&T, General Electric na Microsoft ya Bill Gates na mengine.
So simu ya iPhone ilitangazwa Juni 9, 2007, ikaachiwa Juni 29 mwaka huo huo. So 2007 ndo tatizo kwa wanaume liliingia, kwa sababu siku hizi maduka ya iPhone ni mengi mjini na takwimu zisizo rasmi zinaonyesha wengi wanaonunua ni wanaume, lakini wengi wanaotumia ni wanawake. It's too bad for the game. Tunaumia ni sisi.
Picha linaendelea.
Kwa hiyo simu ni platform ambayo ilikuwa inajitegemea kabisa. Then jamaa wa internet wakapiga hatua, wakatambulisha teknolojia ya 3G na 4G. Hizi ndio spidi za internet angalau zilifaa. Kusingekuwa na internet yenye spidi means apps za simu zisingekuwepo, maana app kama Facebook, Google, Insta zinahitaji internet ya maana. Kama mitandao ya kijamii unavyoiona, nadhani utakumbuka enzi za internet ya E. Huwezi kuingia Insta ukaplay chochote. Ilikuwa internet ya ushahidi tu. Hashtag enzi za mwalimu. Yaani makampuni ya simu yalikuwa na simu zenye uwezo wa internet, lakini jamaa wa internet kasi yao ilikuwa ni ya E. Siku hizi hata 3G inasumbua. So akaja blaza Steve Jobs, muasisi wa Apple inayotengeneza simu na vifaa vingine. Alipoona teknolojia ya 4G imeingia, aliamua kuungana na jamaa wa 4G kuunganisha simu platform inayojitegemea na 4G ambayo ni bomba la kupitisha data. Kwa lugha rahisi, zile G, 2G, 3G hadi 4G ni kama bomba la kubebea data, yani internet, ambalo wanaolitengeneza wakifanya manuva yao likatanuka, ndo kasi na kwa kubwa zaidi, na bidhaa wanaoizalisha ni internet ambayo hawawezi kukuuzia wewe mkononi. Lazima uwe na kifaa kama simu au kompyuta. Kwa hiyo hawawezi kuongea na wewe, ila wataongea na anayetengeneza simu. So Steve Jobs akatambulisha huo mchongo hewani, na walitaka kuungana ili ukinunua simu ndani yake iwe na internet tayari. Kuna story ya bosi mmoja wa Microsoft alimwambia Steve Jobs 2007 kwamba mchongo unaoamini utakwama, kwa sababu hakuwa anaamini alichokiona. Steve Jobs miaka 10 baadaye Apple walikuwa on top. Kumbuka hapo ameungana mwenye simu na mwenye internet, bado mwenye apps hajaingia. Hii ilikuwa 2007. Kwenye sekta ya teknolojia ya mawasiliano 2006 Microsoft ya Uncle Bill Gates ndio ilikuwa inatamba kama aslay. Enzi hizo apps hazikuwepo, na ndo Steve Jobs alipoona 4G imeingia akaungana nao, akaiweka kwenye Apple na akaanza promo. Ndo yule bosi wa Microsoft enzi hizo akamwambia, dogo, watu hawatokubaliana na mchongo, kitu ni Microsoft wewe. Steve akamkaushia. Simu zikajengewa bomba la ndani kwa ndani, aka la kuzaliwa nalo, kwa ajili ya kupitisha data, yani internet. Sasa kukawa na bomba linaloweza kupitisha data. Je, data gani zipitishwe? Ndo biashara ya apps ikaingia, na hapa ndo trick ilipo. Makampuni yaliyotawala hiyo platform ya simu na internet ni Google na Apple. Then Google ndo wakawa wamedominate platform, jukwaa la simu ambalo kimsingi ndo mkwanja ulipo. Yote haya ni makampuni ya Marekani. 2009 China ikaiona hii kete, ikagundua simu imekuja, internet ni ya kutosha imekuja, lakini biashara ilipo kwenye apps za simu ipo dominated na makampuni ya Marekani, Google, Apple na kadhalika. Chochote kilichokuwa kinafanyika online kwenye internet sehemu kubwa kilitawaliwa na kampuni za Marekani. China wakafadhili vijana waingie kazini, na lengo ni apps nyingi ziwe zinatoka China. Ndio unavyosikia wana Google yao, YouTube yao na Amazon yao zinaitwa Baidu, Tencent na Alibaba, bila kumsahau bwana Huawei ambaye ndiye steering wa sakata hili la 5G. Sasa shida iliyokuja ni bomba la data tulilonalo kwa sasa almaarufu 4G limeanza kujaa sehemu nyingine. Watu duniani wanaongezeka, vifaa vinavyohitaji internet vinaongezeka, bomba limeanza kuelemewa. Shida nyingine, hili bomba sio kama la Dawasco, inabidi watafiti kuingia chimbo kushindana na anayekuja na bomba kubwa kuliko hili. Na breaking news, kina Huawei wakaibuka wakisema nishapata bomba kubwa zaidi linaitwa 5G, njoni niwaunganishie mcheki move. Afrika tukasema lete mzee baba. Trump akasema mnasemaje? Sasa nini kilicholeta ugomvi? Wote tunafahamu 3G na 4G ambayo tunatumia kwenye simu zetu inatupa access ya internet, kile kimnara pale juu, na mitandao mingi ya simu ya huku kwetu inabadilisha line kwenda 4G kwa sasa, lakini tayari science imefika mbali.
You will be connecting many more devices to the internet for the same probably amount of money and without interfering one to each other.
4G imefika, lakini sio issue rahisi. Korea ya Kusini tayari waisha launch 5G yao mwaka jana, so washaanza kula movie na series. China, UK, Marekani na Ujerumani wameanza kutumia. Kwanza kuna maslahi ya pesa, ambapo kampuni itakayopewa tenda ya kusambaza 5G manake itaotesha minara kila sehemu ndani ya nchi yenu na mtawalipa hela. Marekani hawajazoea hii tabia. 5G wanahitaji kwa sababu 4G ishaanza kuzidiwa, na kuna kitu wanaita the Internet of Things, ambapo wanasema ndipo tunapoelekea miaka ijayo, kwamba internet itatawala maisha yetu. Mpaka sasa tunahisi internet imetutawala, lakini tuendako inazidi kuwa karibu zaidi, hasa kwa nchi zilizoendelea. Tunaunganisha kila kitu kwa internet, 4G inaelemewa. Ukienda Beijing, China, ambapo 5G imeanza kutumika, utakuta picha kamili. Huyu mwamba ni mtaalamu wa hizi mambo kutoka Marekani na alienda Beijing kujionea.
5G is computing and networking combined on the same platform. So this goes away. You walk outside your door and you say Uber. You don't get on your phone and say, I want an Uber. You just say Uber. Camera picks up your face or a microphone picks up you. Come on.
Kufikia mwaka 2022 inakadiriwa China kutakuwa na wastani wa kamera moja kwa kila watu wawili. Mpaka sasa kuna kamera bilioni 1 nchini China. Kiufupi hautoroki, na hiyo yote inawezeshwa kwa udhamini wa 5G. Kingine kitakachokuduaza zaidi tofauti ya 4G na 5G kwamba ukiwa na 4G unaweza kuamua kuiacha simu yako na hakuna ambaye anaweza kukufuatilia, lakini with 5G utakuwa ukitoka nje hautoki na simu yako ili kuagiza Uber, ila unatakiwa kutoka nje tu na kutamka neno Uber, then kamera itakuona na sauti itasikika, taarifa zitatumwa, gari linakuja ambalo lina kamera, then litakusoma usoni na kukufahamu na utaingia ndani na litakupeleka unapotaka kwenda. Unaona kama miujiza au haiwezekani, eh? Ukienda Beijing China utaanza kuelewa. Oda nyingi wanaofanya online, na ukisha oda msosi online, ukifika restaurant hakuna haja ya kujitambulisha wala kuonyesha chochote. Kamera ya nje inakuwa imesha kuscan na kukutambua wewe ndo umeoda msosi, na wanakuita jina lako, unapewa msosi, unasepa. Wanasema mawimbi ya 5G yana nguvu sana, lakini umbo lake ni kama mawimbi yaliyosogeleana sana, tofauti na 4G ambayo mawimbi yake ni marefu. This means 5G inaweza kuzuiwa hata na miti, kwa hiyo inabidi minara ijengwe karibu karibu. Mfano, Marekani yenyewe tu itahitaji minara milioni 1 ili kusambaza 5G. Unahisi watalipa bei gani? Lakini hilo la minara kuwa mingi ndio linaibua ule mchongo wa afya za watu. Sio discussion mpya kuhusu mionzi, lakini wataalamu wanasema 5G ni salama zaidi kwa sababu mawimbi yake yapo karibu karibu sana, tofauti na 4G. Tofauti nyingine kati ya 4G na 5G ni kwamba mnara mmoja wa hilo bomba la 4G tulionalo una uwezo wa kuunganisha internet kwa vifaa 10,000 kwa square meter, wakati eneo hilo hilo ukiwa na 5G inaweza kuunganisha vifaa milioni 3. Imagine bukuteni hadi milioni 3, na bado wazee wa Guangzhou wanasema 6G is coming soon. So inaweza kurahisisha maisha au kutuspy. Mfano, mjini Beijing kuna baiskeli fulani ambazo zinakodishwa town. So ukienda unatumia app ya simu yako kuilipia, then malipo yakishafanyika lock inaondoka na unachukua baiskeli unaendesha hadi unapoenda, then utaiacha huko, itakutana na mwingine. Sikia hii story kuhusu hizi baiskeli.
Okay, so let me explain to you how effective what they built is. So I have one of my guys, he gets on a mobike, rides somewhere, has his iPad in the basket, gets off the bike, comes back to the embassy, and realizes, oh, I forgot my iPad.
Huyu jamaa kwenye interview anasema akiwa Beijing China, mshikaji wake akachukua hizo baiskeli kwa misere yake. Alipofika anapoenda ubalozini, akakumbuka alisahau iPad yake kwenye baiskeli aliyokodisha.
Goes in the regional security officer's office and says, I forgot my iPad and my bike.
Alichokifanya, akaenda kwa askari wa eneo husika faster, wakampigia simu kwenye namba ya mkononi ya mtu aliyekuwa yuko na hiyo baiskeli.
Call the local public security bureau, the regional security
Muda huo huo wakamwambia tusogezee hiyo iPad yetu kipande hiki cha Central.
And those guys call the guy that's got his iPad on his phone, on his cell phone, and say, can you bring the iPad back to the embassy? That's how wired Beijing is right now.
Imagine umekuta baiskeli ya kukodi na iPad huijui ni ya nani, then ukiwa unahisi cha kuokota sio cha kuiba, unashangaa simu yako inaita na unaambiwa tunaomba hiyo iPad. Means wanajua kila kitu kukuhusu, ikiwemo namba yako ya simu na ulipo. Unahisi ni salama kwa namna hii? 4G nguvu yake ipo limited, huwezi kuitumia kwa vifaa vingi. Ninaposema vifaa vingi simaanishi simu au kompyuta nyingi, no. Kuna hadi bunduki za rada ambazo zinahitaji bando pia kama simu. Ndio maana nikikwambia internet na matumizi mengi na maanisha.
Picha linaendelea.
Anachokisema huyo jamaa hapo juu ni kwamba unakumbuka mwanzo nilikwambia Steve Jobs na Apple yake walikubaliana kuunganisha simu na hiyo internet. Kifupi ni vitu viwili vilivyokutana na internet inategemea simu ili kusurvive, lakini kwenye 5G simu haitegemewi tena kwa sababu inaweza kuunganisha vifaa kibao vya mawasiliano nje ya simu. So with 5G Hawahitaji tena simu yako ili kufuatilia au kuagiza Uber au msosi. Kwa hiyo mgogoro wa Marekani na China kupitia Huawei una sura nyingi. Kwanza, makampuni ya simu ndo kwanza yamemaliza kusimika mitambo ya 4G, hawajaanza hata kula faida. Huku Bongo mitandao mingi ya simu ndo kwanza inahamia 4G na nchi nyingi bado hazina hiyo 4G yenyewe. Ukumbuke 5G pia inahitaji minara mingi, so it takes time. Na makampuni ambayo yanashindana kwenye mchongo wa 5G ni Ericsson ya Sweden, Nokia ya Finland na Samsung ambayo ni ya Korea Kusini. Hao wote nchi zao hazina noma, lakini baba lao kwenye hii teknolojia ni mzee mzima Huawei, ambaye ukiangalia wazazi wake ni China, ambao Marekani wanaona ni tatizo. Marekani haikuwa ya kwanza kumkataa Huawei. Wengine kama Australia, New Zealand, Taiwan, Japan walitangaza kupiga block Huawei kuleta bomba lake la kupitisha data hadi kamera zao. 5G ina uwezo wa kuunganishwa na kila kitu: kamera za barabarani, bunduki za rada, smart speakers, magari ambayo yanajiendesha yenyewe, vifaa vya mazoezi, na hizo zote ni taarifa zetu. Tupo ulimwengu wa taarifa ambazo ndio maarifa yenyewe, na mmiliki wake yupo Beijing ambaye amejifungia kivyake, hamumjui, na ukienda kuangalia anafanyaje mambo yake, unakutana na kamera za kuangalia tabia na mwenendo wako tangu airport hadi hotelini, na namba yako ya simu wanayo. So kiusalama hiki ndicho wanachokiogopa. Sema Huawei walijitetea na bado wanajitetea kwamba ni kampuni binafsi, lakini miaka michache iliyopita China ilipitisha muswada wa sheria unaosema kampuni au mtu yoyote raia wa China atawajibika ama atahitajika kutoa ushirikiano kwa nchi yake pale inapotokea rabsha yoyote inayogusa usalama wa taifa. Trump anauliza kusoma hamjui, lakini hata picha hamuoni. Huawei anasema sio mshikaji kivile na serikali ya China, lakini tayari sheria ya nchi yake inamtaka atoe ushirikiano bila shuruti, akiambiwa tusaidie kuona Trump au mzee Joe Biden yupo mitaa gani kwa sasa. Akiulizwa why, anaambiwa ni masuala ya kiusalama, atakataa. So 5G itakujua unatumia simu gani, gari gani, mziki unaosikiliza na home unarudi saa ngapi. Na hii kama ilivyokuelezea itakuwa hata usipobeba simu au kifaa kingine kwenye ulimwengu wa Internet of Things tunakoenda, ndiyo shida ilipo. Kuhusu ishu ya afya zetu, wataalamu wanasema mionzi ya 5G ni salama zaidi kuliko hata ya 4G kwa sababu ipo karibu karibu. Wakati tukijipanga kuenjoy na 4G, huku wengine wanatengeneza 5G. China wanasema wana mpango wa kudrop ngoma nyingine 6G kwa sababu kwenye 5G ambayo makampuni mengi ikiwemo ya Marekani wanasota nayo, wao walikuwa mbele miezi 8. Kama umefuatilia hii story ukaielewa, utagundua hii vita sisi haituhusu kwa kweli, kwa sababu mabishano hapa ni watu wanaogopa wasiibiane siri, kwa sababu ni hatari. Sisi siri zetu nyingi wanatutunzia wao. Anyway, mfano Google anajua ratiba zako zote za leo kwa sababu location ya simu yako inatoa kila kitu kuhusu wewe. Kuna shida gani na Huawei naye akijua ulipo? Marekani ndo hivyo, hataki. Biashara ndo kila kitu kwa sasa, na online ndipo dunia inahamia, na mteja ni mimi na wewe. So makampuni ya kuuza bidhaa yanahitaji taarifa zako na vitu unavyopenda ukiwa online. So kama una search sana nguo, utaletewa matangazo ya nguo. Ukiangalia sana connection, utaletewa matangazo ya nguvu za kiume. Lakini hizi taarifa zinaweza kutumika kiharifu pia. Taarifa walizonazo Marekani kuhusu nchi za Mashariki ya Kati ndizo zilizowezesha matukio mengi ikiwemo kuuawa kwa viongozi wa juu wa kijeshi wa Iran kwa kudondoshewa bomu la kurushwa kwa drone. Ile operation isingewezekana kwa nchi kama China au Urusi. So 5G ni vita ya biashara, lakini yenye issue ya usalama ndani yake. I hope umeongeza kitu kipya kuhusu 5G, na hiki ndicho madini.com huwa tunafanya, kukupa taarifa za yaliyopita, yaliyopo, huku tunapokwenda, na hatuongei tu yaliyopita tu kwa sababu tunaamini yajayo ni muhimu zaidi. Endelea kufuatilia madini.com. Msimuliaji wako ni Razi Mtamaduni kwenye Instagram, Razi_Mtamaduni.